Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bil ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kufundishana njia mbalimbali za kuweza kujisaidia mambo mazito ama mambo makubwa zaidi, ili na wewe uweze kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kile ambacho kwako sasa hivi kimekuwa mtihani kiweze kutatuka kwa huruma yake. Kuna watu sasa hivi wanaweza wakawa wanaanza kujiuliza, mimi kweli mtihani nilikuwa nao, je, nitaweza kutatuka? Ama shida nilizokuwa nazo naweza nikapona? Ama vifungo naweza nikafunguka? Hakuna jambo kwa Mwenyezi Mungu aliwezi likakosekana ufumbuzi. Tena baina alkafu wa nuni, inama amru idha arada shay'a yakula lau kun fayakun. Yani Mungu akitaka jambo lake lolote kwako wewe liweze kufanikisha, kitendo chake tu cha kusema liwe linaweza likakuwa, tena pasina shaka yeyote. Kwa hiyo nini ambacho ninachokuambia, nini ambacho nataka nikusudie, kwamba kuna baadhi ya watu sasa hivi unaweza kumwambia kwamba soma dua hii kwa sababu Mwenyezi Mungu akufungulia riziki. Soma dua hii Mwenyezi Mungu atakufungulia upendo. Sifungua, soma kitu hichi utafunguka. Yeye kwenye akili yake yeye anaona kwamba labda mtu mwenye kupata riziki uwe na biashara, uwe na makampuni labda, ama uwe na kazi umeajiriwa serikalini au upo kwenye sehemu fulani, lakini sio huko kupata riziki. Kuna watu duniani hii Mwenyezi Mungu amewajalia hata hiyo uwezo wa kuwa na makampuni makubwa, lakini unakuja kumwangalia na kwambia mimi nilikopa labda milioni 200. Insurance yake inadaiwa hapo zaidi ya laki milioni 80. Unakuja kwa sababu bima imeisha. Hapo ana madeni ya watu wengine, wafanyakazi mbalimbali, members wake alikuwa nao. Basi unakuta shida ni nyingi kiasi kwamba ana maisha magumu kuliko wewe ambao wewe unasema sasa hivi hauna chakula, hauna hiki, hauna vile. Kwa hiyo unapoambiwa dua hii soma kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu akufanikishe jambo lako, wewe soma. Mwenyezi Mungu ni mbora wa kutoa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yarzuqu man yashaa bighairi hisabi. Anampa anayemtaka yeyote pasina kuwa na shida. Lakini kitu anachokitaka Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa ka'annahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu anamtaka mtu ambaye akiambiwa jambo kwanza aamini, alikubali, lakini kaannahum bunyanu marsus, yani mtu afikiri mtu ametengenezwa kwa aina fulani ya bunduki. Ukiambia piga hivi kapiga, fanya hichi kafanya, acha hichi kaacha. Kwa hiyo ndio sababu ya kuweza wewe kufanikiwa. Lakini unaweza mtu leo hapa ninamfundisha Nadua mambo makubwa, siri nyingi, yani yeye kimeingia huku kimetokea kule. Ukimwambia fanya hivi, ah shehe, mimi kweli nimekuelewa, lakini nataka nifanye mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu sisi wote katuumba sawa. Kasema wa nafsi wa ma sawa, watu wote ni maumbwa kwa sawa. Ukisoma sabisma nani sabisma rabbil ala alladhi khalaqa fasawa, sawa. Ukiona watu wote kaumba watu akaweka sawa, kila kitu sawa. Kwa hiyo inawezekana wewe una macho kama mimi, mimi na akili kama mimi. Karama kujibiwa dua ni vile kwanza wewe umeshafundishwa, fanya hichi, hacha hichi, jibidishe na hiki, hicho kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Kikubwa hacha uvivu, jitengeneze ukae katika mstari. Ukiambiwa hichi acha, acha, fuata hichi, fuata. Soma dua hii, some. Kwa mtu mwingine ana shida miaka 5, lakini unamwambia soma hii dua, labda soma swati Nasi ama soma swati Wakia mara 7, mtu anaona Wakia 7 nyingi. Soma basi bismillah mara 1000, hiyo anaona nyingi. Unaumwa, una matatizo. Aisee, ndugu zangu, tujitahidi kujibidiisha. Hakuna njia ambayo ya kuweza mtu kufanikiwa bila kuwa na bidii. Leo tutakwenda kusoma aya inasema salamun qawlan min rabbir rahim. Hii ni aya 58 katika sura 36 ambayo ni sura Yasin. Kwa hii aya nino katika nilipokuwa nafundishwa niliambua ni miongoni, yani katika sura Yasin aya kubwa, aya yenye miujiza mingi ni salamun qawlan min rabbir rahim. Unaweza ukashangaa sura Yasin ina maaya marefu, ina maana yenye tafsiri kubwa, ina maana yenye sifa nyingi, lakini tukufu unaambiwa iko katika salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Ndio maana hata kama unafundishwa, kama unasoma sura Yasin kama dua, hata kama unasoma moja tu, basi ukifika hiyo salamun qawlan min rabbir rahim irudie walau mara 7 au mara 3, inasaidia kuongeza nguvu zaidi. Miongoni mwa miujiza yake mikubwa hii aya hii ukiisomea kwenye maji mara 80 ni tiba ya ugonjwa wa kichocho ama magonjwa ya zinaa aina yoyote yale ambayo ukiwa nayo unaweza ukampa mtu akatumia kunywa, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala itatoka. Lakini sisi leo nataka tusome ni katika khawasi liqadai awaji. Sawa, hajati. Katika una shida kubwa, una haja nzito ya aina yoyote, wewe upo kazini, labda unataka kuhamishwa uende sehemu fulani, ama wewe una biashara unataka vitoke, una kitu unakiuza kimekuwa mtihani, unatafuta ndoa mpaka leo imekuwa ni shida, unataka kuhama, una madeni, una mambo ambayo yali ni mazito. Sasa nini ufanye? Soma hiyo haya, salamun qawlan min Ibrahim. Wa amma qawlu ta'ala salamun qawlan min Ibrahim fi khawasiha Liqadhahi hawaji wa kifayatil muhamati. Hii unaambua ni kifaya cha mambo yoyote, yani yenyewe imejitosheleza. Ungesema dua kifaya imejitosheleza, ukifanya jambo lako lolote linakwenda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Suma yasualu ala jamihi salati aljanaza, akasema watakaraha alfa wa arobaini miata wa tisa wa sabiina marra. Nini sasa utakiwa kufanya? Shida ndio inakuja kwanza hapo. Unamwambia kwamba isome mara 1479. Ukiwa una shida isome, jifungie ndani, isome salamu qawlan min rabbir rahim mara 1000 alfa wa arobaina miata wa tisa wa sabina, isome mara 1479 kwa ajili ya shida yako yoyote, tena jambo lolote. Unataka kuondosha shari, unataka kuvuta kheri, unamvuta mpenzi, unaita wateja, unataka kufungua biashara kubwa, unataka kulipa madeni, una mambo ambayo yamekushika, hujui ni nani anayekuroga, unataka kumwadhibu, unataka kuondosha mitihani uliokuwa nao, ama wewe una maradhi kila siku, basi isome. Lakini kama unasomea maradhi, unataka kusomea kitu, mfano kwamba biashara yako ndio ipo kama hapa, labda una eneo lako, sio wakati unasoma weka maji, ukishamaliza tia nia kwa Mwenyezi Mungu, afu yale maji uje ukapulizie, basi nenda kamwage katika eneo, utaona wateja katika hali ambayo wewe hujawahi kutegemea. Lakini unaweza unataka kuuza labda kitu kama nyumba, biashara na nini, labda kitu chochote ambacho kinaweza kutembea, labda pikipiki na vitu vingine, unaweza kusoma hivi mambo yako akaenda vizuri. Lakini kama unamuita tu mtu hivi, piga dua yako, weka nia, nenda. Unataka kupanda cheo, unataka kukubalika, ujulikane, wewe sijui nani, ni wewe mwenyewe ambao unavyokusudia hiyo nani. Ndio maana ukaambiwa ni kifaya ambayo yenyewe imeshajitosheleza kwa na mambo ya aina yoyote. So sawa, isome kiasi cha mara 1479 kwa kumomba Mwenyezi Mungu, sawa sawa, yasluhul yasluhul minal matrubi, utapata chochote kile ambacho wewe unachokiomba. Lakini faida nyingine ukasema wa min khawasi hadhi ayati aidan alkifaya shirri tariku wala abaha man katabaha. Sasa salamu hiyo salamu kwa Ibrahim 50 wa hamalamahu salamu min taraiki al-layl wan nahari. Lakini ukiwa umeitaka kwa sababu ya kutaka kinga ya mwili wako wa kazi, labda una biashara, una sehemu nyingine una chuma ambacho kusumbua kila siku, iandike mara 50 kaweke mlangoni, ni kinga kubwa sana. Hapiti mchawi, hapiti jini muovu. Ukiweka tuweka nia ya Rabbi na kuomba kwa baraka zako, naomba hapa ni eneo kinga yangu, nilindie eneo langu hili. Ama unataka labda una basi yako, ama una gari, ama una chombo chochote cha kwenye maji, unaweza ukiandika unaweka hapo. Lakini wa man qara'a ayyamil wabaha kula yawma 28 marra salamun min tariq al-aini wala aba. Lakini ukaifanya sasa kama uradi wako kwa unaisoma mara 28 kila siku, sasa asubuhi na jioni unaisoma tu mara 28, Mwenyezi Mungu atakuepusha na kila aina ya mtihani wa usiku na mchana, ama kila ubaya wa aina yoyote, uwe wa majini uwe na binadamu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa siri ambazo zinapatikana katika aya inasema salamu qawlan min Ibrahim, inayopatikana katika sura Yasini ni aya ya 58. Lakini ndugu zangu, hii aya vile vile ukiichukua ukaisomea kwenye maji mara 816, so ukatia maji ya marashi kidogo, ukatia na alititi, ukatia kuchukua maji ya marashi, ukatia alititi mle, ukatia karafumaiti, ukatia na matinuksi, basi ukatumia kuoga, Mwenyezi Mungu atakuondosha kila aina ya uchawi uliowekwa nje, labda nuksi, kivuli kimeibiwa na mambo mengine, kwa kutia Allah, kwa kutia nia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe unataka kujiondoshea, kujifungulia, mambo mengine yatakwenda kwenda bila shida yoyote. Lakini ndugu zangu, hii ni Nadua Online TV, ni darasa ambalo linafundisha elimu mbalimbali katika masuala ya kujisaidia wewe mwenyewe kokote ulipo. Lakini ndugu zangu, niwaambie hizi elimu zinahitaji uwe msafi, zinahitaji usiwe muongo, na zinahitaji uwe sana na subira. Vitu hivi unaweza kwamba ukasoma, unahitaji subira yako ni nini? Mwenyezi Mungu inawezekana kuna dua hii ambazo wenzako wakiomba siku moja tu, siku ya pili unafanikiwa. Kwa hiyo ukishaomba labda Mwenyezi Mungu akujalie mke, hata kama ukaja kuoa baada ya miezi miwili, mitatu, minne, wengine wanaweza kafika mwaka, Mwenyezi Mungu bado hajawafungulia kile wanachokusudia. Sio siku tena umekuja umepata, tia shukra. So sawa, Kuna surati Shukra, unaweza ukatoa sadaka au ukafanya hivi ukafanya vile, inakwenda kukusaidia wewe. Lakini ndugu zangu, mbali na hapo, unaweza ukapata vitabu vyangu Magara za Kiemo pale kwa ofa, vitabu 8 ukapata kwa 150,000. Vitabu vina karibu ya kila jambo unalokusudia wewe kichwani kwako. Ni vitabu ambavyo vimeandikwa na mtu ambaye anaweza kukuelekeza nini tupite wapi tufanye. Sawa sawa, ndio ambacho nilikuwa sasa nini tufanye? Tuchukue tarasimu tuzikusanye tuweke sehemu fulani. Tuchukue labda Qur'an tuweke sehemu fulani. Tuweke mitishamba tuweke hivi. Vitabu vya mchanganyiko, barahati na sehemu zingine. Kwa hivyo vitabu vyote unakwenda kuvipata, lakini insha Allah taala hivi vitabu unaweza kupata kwa njia PDF na njia ya kawaida. Na mimi ni Mwalimu Libuka. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata kwa 0655955594, utatuma neno niunge uende kujiunga na wenzako. Amfa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.